Naitwa Kenneth Yohana Ng'ong'o kutoka kwenye siti.
Una ilitokea tokea nini unachokumbuka?
Ninachokumbuka ni kwamba wakati tunashuka ule mteremko, si pale five line tunashuka kule chini,
Mm. Mm. Mm.
inayosemekana ni kuja kupata ufafanuzi baadaye kwamba kuna lori lilikuwa nyuma, sijui ndio lilotugonga huko nyuma, ndio kusababisha ajali.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Umepata madhara sehemu gani wewe?
Ni eneo hili.
Jicho, eneo hilo. Okay.
Ndio.
Maendeleo yako unajisikiaje?
Naendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Mbaya sana ambayo imesababisha vifo vya watu wengi kama nilivyoeleza. Na ajali hii imechangiwa na sababu kubwa zifuatazo. Kwanza ni uzembe wa dereva wa gari hilo, lori kubwa lilokuwa linatokea upande wa Mbeya kuelekea Njombe, kwa kushindwa kuzingatia sheria za barabarani, kwa maana ya kwamba eneo hili alilokuwa anaelekea kulikuwa na mteremko mkali sana. Kwa hiyo alikuwa na wajibu wa kuweza kushuka kwa mwendo mdogo, lakini hakuweza kufanya hivyo, na matokeo yake alishuka kwa mwendo mkubwa. Na kwa nyuma kabisa kule eneo la Tazama pipeline kule kuna pointi ya askari wetu au checkpoint ya askari ambao walikuwepo pale, walilisimamisha gari hilo, lakini dereva hakutaka kusimama kwa sababu aliendelea kwenda na mwendo huo mkali. Na askari alisimamisha hasa baada ya kuliona gari hilo linakuja kwa mwendo mkali, alilisimamisha, lakini aliona dereva hakuweza kutii hiyo ishara, na askari huyo naye kwa usalama wake ilibidi akae pembeni. Na gari hilo liliweza kupigwa tochi ya mwendo ule speed radar, likaonekana lina mwendo wa 64 kwenye eneo ambalo anatakiwa aende kwa 50. Kwa hiyo lilivyozidi kuteremka liliendelea kuongeza mwendo na hatimaye kuweza kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo uzembe wa dereva ambao umechangiwa naye kushindwa kudhibiti mwendo na hatimaye gari hilo kuweza kusababisha madhara haya niliyoyaeleza. Kwa hiyo ni swala la mwendo, lakini pia dereva inaonyesha kwamba baada ya kushindwa kudhibiti mwendo kwa kutumia mifumo ya gari iliyopo, breki na mifumo mingine, alielemewa na hatimaye gari hilo likaendelea kuteremka kwa mwendo mkali, na inaonyesha pia breki za gari hilo zilizidiwa au zilifeli na hatimaye kuweza sasa kwenda bila kuwa na udhibiti wowote. Lakini pia changamoto zingine ambazo tumeziona kwenye hili eneo la tukio, ambapo ajali hiyo imetokea eneo hili ambapo kuna daraja ya mjini kuja hapa kwenye mteremko, hakuna alama yoyote inayoonyesha kwamba mbele kuna daraja, ambapo ilitakiwa watu wa TANROADS waweke alama za kuonyesha kwamba mbele huko kuna daraja, ili hata dereva yeyote anayeendesha chombo cha moto iwe inampa taarifa kwamba kule anakokwenda kuna daraja, ili pia aweze kuchukua tahadhari zozote za kiusalama. Ubovu wa miundombinu tuliona ya barabara, kama tunavyoona eneo hili barabara ni finyu na kwa mteremko mkali. Kwa hiyo hata dereva anapopata shida yote, wakati mwingine anakosa mahali wapi ambapo anaweza akaegesha gari lake kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo kwenye tukio hili kama nilivyosema, umetokea vifo vya watu 19, na katika hao 19 watu wa 7 ni wanawake na 12 ni wanaume. Lakini 29 katika hao majeruhi 6 wametibiwa na kuruhusiwa, majeruhi 23 bado wanaendelea na matibabu na wamelazwa kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Mbeya. Toa onyo na angalizo kali sana kwa madereva wote wanaotumia barabara kuwa na umakini wa hali ya juu sana kwa kuzingatia sheria za barabarani zilizowekwa, kwa sababu uzembe wao ndio unaochangia kuweza kusababisha ajali ambazo zinapoteza maisha ya Watanzania wengi. Kwa hiyo hatutamvumilia dereva yeyote yule Ambaye atabainika kufanya vitendo vyovyote vya uzembe, vya mwendokasi ama vya kuendesha magari ambayo ni mabovu barabarani yanayokuja kusababisha ajali kama hii iliyotokea hapa. Kwa hiyo ninawatahadharisha na kuwataka wafuate sheria za barabarani kwa usalama wao zaidi. Shauri madereva kwamba wanaposimamishwa na askari wa usalama barabarani ni vizuri wakafuata maelekezo haya. Hili swala la kukaidi amri za askari kwa kuwa na ujuaji usiokuwa na maana vile vile hatutauvumilia. Pia nitumie nafasi hii washauri wenzetu wa TANROADS, eneo hili ambalo ni korofi na ambalo limekuwa ni hatarishi kwa maisha ya watu, ni vizuri wakaboresha miundombinu ya eneo hili, kwanza kwa kuweka alama za barabarani ambazo zinatoa taarifa za kila kilichopo huko, kwamba mbele kuna madaraja, lakini pia kuboresha miundombinu ya maegesho ya magari makubwa ambayo yanatakiwa kusimama kwa muda ili yaweze kufanyiwa ukaguzi na askari wetu tuliowaweka katika sehemu hiyo kabla ya kuwaruhusu yaendelee. Manake pale ukiangalia lile eneo ambalo limetengwa na watu wa TANROADS liko hovyo hovyo, kwa sababu kwanza ni mavumbi matupu, mwisho askari atakayekuwa anafanya kazi ile ataishia kupata TB na maradhi mengine. Kwa hiyo tuwatake kwamba nao TANROADS watimize wajibu wao kwa kuboresha miundombinu pale ya kiusalama kwa ajili ya magari hayo na watendaji wengine, ili kazi zingine ziweze kwenda vizuri zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.